Mpendwa mtazamaji, Dominika ya 23 mwaka C wa Kanisa, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Hekima ya Sulemani sura ya 9 aya ya 13 hadi ya 19. Somo la pili linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Filemoni aya ya 9 hadi ya 10 na ya 12 hadi ile ya 17. Injili inatoka kwa mwinjili Luka sura ya 14 aya ya 25 hadi ile ya 33. Nitaisoma Injili. Makutano mengi walipokuwa wakifuatana na Yesu, aligeuka akawaambia, kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume kwa wake, naam hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Mtu yeyote asiyechukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama, kwamba anavyo vya kumalizia, asije akashindwa kumaliza baada ya kupiga msingi? Watu wote waonao wakaanza kumdhihaki wakisema, mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu ya kumaliza. Au kuna mfalme gani akitaka kwenda kupigana na mfalme mwingine asiyeketi kwanza na kufanya shauri, kwamba yeye pamoja na watu 10,000 ataweza kukutana na yule anayekuja juu yake na watu 20,000? Na kama akiona hawezi, hutuma ujumbe kutaka sharti za amani, mtu yule akali mbali. Basi kadhalika kila mmoja wenu asiyeacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Mpendwa mtazamaji, katika kitabu cha Hekima ya Sulemani tunakutana na sala ya huyu Sulemani ambaye wakati huo alikuwa amepata ufalme kutoka kwa babake Daudi. Alikuwa anakumbana na changamoto kubwa, mgogoro wa familia yake, kwamba kuna watu walikuwa wanahitaji ule ufalme. Mwenyezi Mungu akamtokea Sulemani katika kitabu kile cha Nyakati wa Pili sura ya kwanza aya ya 7 mpaka ya 12. Mwenyezi Mungu akamwambia, omba unalotaka nitakupatia. Sulemani akamuomba Mwenyezi Mungu akasema, Mwenyezi Mungu, wewe umenipatia nafasi kubwa kutoka katika kiti cha Daudi baba yangu. Sasa mimi ni mdogo, sijui namna gani ya kuweza kuongoza watu, na kuomba unipatie hekima na akili nijue namna gani ya kuweza kuwahukumu watu hawa ambao wako wengi. Sasa Mwenyezi Mungu akashangaa sana vile alivyoweza kuomba hekima. Hakuomba silaha kwa ajili ya kuweza kuwamaliza maadui zake. Hakuomba maadui zake waweze kuwa chini ya miguu yake. Aliomba tu hekima. Sasa katika hiyo hekima hiyo ndipo sasa anakuja kufanya maombi baada ya Mwenyezi Mungu akasema nitakupatia vyote. Ndipo sasa Sulemani anakuja kufanya maombi. Anasema, ni mtu yupi awezaye kulijua shauri la Mungu? Au ni nani atakayeweza kuelewa mapenzi ya Mwenyezi Mungu? Na katika hilo ndipo anatuonyesha kwamba akili ya mwanadamu ambaye anaishi hapa duniani ina ufinyu katika kuweza kuelewa maarifa ya Mwenyezi Mungu. Anaeleza kwamba ni vigumu sana kuweza mwanadamu kuweza kufahamu mawazo ya Mwenyezi Mungu na kuweza kuelewa jinsi akili zetu zilivyo finyu, kwamba ndugu zake walizani kwamba atakayeweza kuja kuwa ni mfalme ni kutoka katika familia ile ya Daudi, wale ambao walikuwa wana nguvu.
Lakini Mwenyezi Mungu kumbe mipango yake akaja kumchukua Sulemani aliyekuwa ametoka katika familia ya mama yake ambaye hakuwa na historia nzuri, hakuwa na mwenendo ambao ni mzuri, lakini huko huko akaweza kumchukua mfalme. Mwanadamu ni kweli hawezi kuelewa mipango ya Mwenyezi Mungu, mashauri ya Mwenyezi Mungu, anawainua wale ambao ni wanyonge. Baadaye Sulemani anaendelea anasema, hadi katika jitihada zote za mwanadamu kuweza kuelewa mipango ya Mwenyezi Mungu, maarifa ya mwanadamu na mawazo yake yamejaa hofu, yamejaa uoga, na makusudi yake, kila kusudi tunalopanga linatupelekea kuweza kushindwa. Yaani katika miili yetu tumebeba udhaifu na uharibifu, na roho yetu inafika hatua inagandamizwa, hatuwezi kufanya yale ambayo ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Katika hilo sasa, mwanadamu anahitaji hekima ya Mwenyezi Mungu. Ndio Sulemani anapozungumza anasema kwamba naye anazungumza anasema, naye ni yupi aliyevumbua mashauri yako isipokuwa ulimpa hekima na kumpeleka Roho yako Mtakatifu? Kwa hiyo mwanadamu anapoishi hapa duniani, kitu cha kwanza ambacho unapaswa kuweza kukiomba ni hekima kutoka Mwenyezi Mungu. Na ukiomba hekima kwa Mwenyezi Mungu, manake utakuwa una ule uwezo wa kuweza kujua namna gani ya kutofautisha mambo, ili nilifanye kwa wakati huu na ili nisilifanye. Ndio maana katika mapaji yale ya Roho Mtakatifu 7, paji la kwanza ambalo limeanza ni hekima. Na hiyo ndio maana tunamwomba Roho Mtakatifu kama Roho wa Bwana aweze kuja juu yetu. Anasema bila kupelekwa kwa Roho Mtakatifu, bila Roho Mtakatifu hatuwezi kumpendeza Mwenyezi Mungu, hatuwezi kuwa na hekima. Kwa hiyo tunahitaji sana Roho wa Bwana aweze kuwa juu yetu. Sasa tuone baadhi ya mambo ambayo kwa mwanadamu yanampelekea akose kupata hekima kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ambaye ndio chanzo cha hekima yote. Ya kwanza, mwanadamu mwenye tabia ya kujivuna na kiburi hawezi kupata hekima ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu watu wanakuwa na mtizamo wa kujiona kwamba yeye ni bora kuliko watu wengine, na mara nyingi hawezi kupokea hekima kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kiburi kinakuwa ni kizuio cha kuweza kumfanya mtu asipate hekima ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu. La pili, kukosa tamaa ya kuweza kujifunza. Hekima tunaipata katika kuweza kujifunza baadhi ya mambo mbalimbali. Unakuwa na hamu ya kuweza kujifunza, kujiendeleza mara nyingi, na baadaye hiyo inakupatia nafasi ya kuweza kupata hekima, kuweza kujua mambo yalivyo. Na tujifunza namna gani? Tujifunza pia kupitia watu, tujifunza pia kupitia vitabu, historia mbalimbali, kama vile tunavyosoma katika maandiko matakatifu, kitabu cha Yoshua bin Sira kinavyozungumza mahusiano, Sulemani alifanyeje. Kwa hiyo katika kuweza kujifunza, ndio maana inampelekea mtu kuweza kuwa na hekima. Jambo la tatu ambalo linalopelekea watu kukosa hekima ni kuweza kuwa na mfumo wa mawazo mabaya katika akili zetu, kwamba mtu amejaa mawazo mabaya ya kukata tamaa mara zote, amejaa mawazo ya wivu, amejaa mawazo ya chuki. Na mara nyingi sana haya mawazo ya chuki na wivu yanaenda kuathiri katika swala zima la mtu kuweza kufikiria mambo ambayo ni makubwa. Huwezi kupata hekima kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Roho wa Bwana hawezi kukaa katika hilo. Na la mwisho ambalo linatupelekea katika kutokuwa na nguvu ya kupata hekima kutoka kwa Mwenyezi Mungu ni ile hali ya watu kujiona kwamba yeye ana uwezo wa kufanya baadhi ya mambo na kukosoa wengine. Hiyo ni kizuizi cha watu kuweza kupata hekima ya Mwenyezi Mungu. Sasa Sulemani anasemaje? Anamalizia anasema hivyo basi, kwa mwanadamu anavyoishi hapa duniani, wanadamu wote wanapoishi hapa duniani waishi katika hali ya kuwafanya wawe ni watu wa kuweza kujifunza, wafundishwe yale ambayo ni mambo ya kuweza kumpendeza Mwenyezi Mungu. Ndio sasa katika hilo unakuja kumwona Yesu katika Injili ya Luka sura ya 14, kuanzia ile aya ya 25 mpaka ile ya 33, alipoona makutano mengi wanamfuata, yeye mwenyewe alikuwa anaelekea Yerusalemu. Na wakati huo sasa anapoelekea Yerusalemu, mbele yake Yerusalemu kulikuwa kuna msalaba, kifo kinamkabili. Alijua kwamba anaenda kufa, alijua kwamba anaenda kukataliwa na wale wazee, Alikuwa anajua kabisa kama makuhani watampeleka kwa Pilato. Sasa anaelekea Yerusalemu. Katika kuelekea kule Yerusalemu kukawa kuna watu wengi ambao walikuwa wanamfuata. Sasa angalia mawazo ya Mwenyezi Mungu kama alivyozungumza huyu Sulemani kwamba mwanadamu anaweza akajua shauri la Mwenyezi Mungu. Kile ambacho kipo ndani ya Yesu ni msalaba. Lakini makutano walikuwa wanamfuata kwa ajili ya kuweza kuponywa, walikuwa wanamfuata kwa sababu ya nafasi mbalimbali ambazo walikuwa wanazisubiri kuweza kuzipata, walikuwa wanamfuata kwa sababu walikula mikate wakashiba. Lakini ndani ya Yesu amebeba uchungu, amebeba msalaba, msalaba uko mbele yake. Hasa akageuka, na ni katika hii nafasi anapogeuka, anageuka akawaambia wale waliokuwa wanamfuata, kama kuna mtu anataka kuja kwangu, ndani mwake hajaweka nafasi ya kuweza kumchukia baba yake na mama yake, mke wake na wanawe na ndugu zake waume wa kike na wa kiume, akasema huyo mtu ameshindwa kuweza kukataa nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Ni maneno magumu sana. Kwa nini anasema hawezi kuwa mwanafunzi wangu? Kwa sababu Yesu, wale wote waliokuwa wanamuona walikuwa wanamuona kama ni rabi, na walimpatia kwa jina la mwalimu. Na kama ni mwalimu, manake lazima uingie katika shule ya Yesu Kristo, na yeye ndio mwalimu mkuu, anakufundisha ili uje ufaulu, ukifaulu uweze kuingia mbinguni. Sasa masharti ya kuweza kuingia katika shule ya Yesu, anazungumza wazi kabisa kwamba lazima ukubali kwamba mimi ni mwanafunzi. Usije hata siku moja ukamtangulia mwalimu, ukubali kukaa chini akufundishe. Sharti la kwanza anasema lazima katika wito kumfuata Yesu Kristo uweze kuyakataa yale mambo ambayo ni ya msingi katika safari ya maisha yako unayoyapenda. Kumpenda baba, kumpenda mama, kumpenda mke, kuwapenda watoto, kupenda maisha ya kawaida nafsi yako, lazima ufike hatua uviweke pembeni ili uweze kuingia katika safari ya kuweza kumfuata Yesu Kristo. Kumfuata Yesu Kristo, kuweza kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo, huwezi ukaenda ukiwa unampenda baba, ukiwa unampenda mama. Huwezi ukaenda na upendo wa aina mbili. Huwezi ukasema unamfuata Yesu Kristo kwamba ni mfuasi wake, lakini ndani mwako bado una upendo katika mambo mengine ya kidunia. Lazima ukubali kuweza kuyakataa hayo. Na baadaye Yesu Kristo anaongeza, anasema baada ya kuweza kukataa mambo ya msingi ya maisha, baba yako alikuwa anataka uwe hivi, ukatae mawazo ya baba yako. Mama yako alikuwa anataka uwe hivi, ukatae mawazo ya mama yako. Mke wako anataka muda huo uweze kufanya hiki, ukatae mawazo ya mke wako, ukubali katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu peke yake, kama vile akina Petro walipoacha familia zao, walipoacha nyavu zao, walipoacha mitumbwi yao, walipoacha wazazi wao, wake zao, wakamfuata Yesu Kristo. Akasema sasa uchukue msalaba wako. Msalaba, mpendwa mtazamaji, ni kitu gani? Msalaba ni chombo ambacho kipindi kile Yesu Kristo alipokuwa anaishi kilikuwa ni chombo cha kuweza kuwanyongea wale wote ambao walikuwa ni uhalifu. Umefanya makosa ya uhaini, umefanya makosa ya wizi, umefanya makosa ya ubakaji, umefanya makosa ya kutaka kuipindua serikali, adhabu yako ni kifo cha msalaba, na watu wote lazima wakuone ukiwa pale msalabani uchi, ili wasije wakarudia, wasije wakafanya kosa hilo. Na adhabu hiyo ilikuwa inatolewa na serikali ile ya Kirumi, kwa sababu Wayahudi wao wenyewe ukifanya makosa walikuwa wanakupiga kwa mawe tu. Sasa serikali ya Kirumi, wapagani ndio waliokuwa wanakutundika msalabani uweze kuwa ni fundisho kwa watu. Sasa anaposema ubebe msalaba wako uweze kumfuata, maana yake nini? Kwamba katika safari ya maisha yangu kuna chombo ambacho kila siku niko nacho kinachonipelekea nife kiroho. Kuna kitu ambacho uko nacho kinakupelekea unakufa taratibu kiroho. Na hicho kitu ambacho uko nacho ni kwa sababu ya makosa yangu, kwa sababu ya makosa yako ambayo umeyafanya. Sasa hicho chombo ambacho uko nacho umekishika, ya kwanza lazima ukipokee. Huo ndio udhaifu wako, lazima uweze kuupokea kwamba huu hapa ndio udhaifu wangu, kama Yesu mwenyewe alipopokea ule msalaba. Na baadaye pia hadi katika kituo cha pili cha njia ya msalaba tumekuwa tukizungumza wazi kwamba msalaba wangu ni nini? Msalaba wangu ni baba, ambayo ni familia hiyo, mama yangu, watoto, Mke wako, kazi, majirani zako na vitu vingine vyote. Anasema hivi ni vitu ambavyo vinakupelekea unakufa kiroho taratibu taratibu taratibu. Kwamba mke wako anaweza akakupelekea badala ya kuweza kusimama vizuri kiroho ukaanza kufa kiroho. Mme wako anaweza akakupelekea ukaanza kufa kiroho taratibu. Ulikuwa imara sana mara ya kwanza, unaweza ukaanza kufa kiroho. Watoto wanaweza akakupelekea ukafa kiroho. Ndio msalaba wako huu umebebeshwa, lazima uweze kupokea. Sasa masharti amesema Yesu, lazima ubebe, usije ukaukata, ubebe. Ukiubeba begani, kila mmoja atakuona, atasema hakika huyu ndugu, huu ndio msalaba wake. Na baada ya hapo sasa uanze kumfuata Yesu, umfuate huyu mwalimu mkuu ambaye anataka akupeleke kule kwenye mafanikio. Sasa unapoenda taratibu katika kuweza kumfuata huyu Yesu Kristo na umebeba ule msalaba wako ambao labda mume wako, mke wako, watoto, kazi, majirani, wazazi wako, umekuwa ni msalaba. Unapomfuata Yesu kila siku kubeba huo msalaba, kuna faida moja hapo. Ya kwanza, njiani unaposonga mbele atatokea Simoni wa Kirene ambaye atakusaidia kuweza kubeba huo msalaba. Ya pili, msalaba ukifika mwishoni unaweza kuwa ndio daraja lako la kuweza kuvuka kuweza kuingia mbinguni, kwa sababu uliubeba ule msalaba kwa uaminifu. Usisahau jambo hili kwamba mara nyingi sana misalaba wanabebeshwa wale ambao hawajafanya makosa hayo. Yesu Kristo alibebeshwa ule msalaba, hakufanya makosa. Kuna mizigo mingine utaletewa ambayo si ya kwako, inabidi uweze kuibeba, usije ukakata, kwa sababu baadaye Yesu Kristo alitukuzwa kwenye ule msalaba. Vile vile pia wewe mwenyewe katika kuweza kuyabeba hayo majukumu utakuja kutukuzwa. Kwa hiyo hayo ndio mojawapo ya masharti katika kumfuata Yesu Kristo. Sasa Yesu Kristo anaendelea, anazungumza hivi kwamba katika kumfuata Yesu lazima ukubali gharama. Na anazungumza hivi, je, kuna mtu yeyote yule ambaye anaweza akaanza kujenga nyumba au akajenga mnara bila kuweza kupiga hesabu? Ninapoanza msingi huu nitakuja kumaliza namna gani? Ana maana gani Yesu katika kuzungumza hili jambo la gharama za kuweza kumfuata yeye? Yesu Kristo anasisitiza jambo hili kwa wanafunzi wake kwamba imani uliyokuwa nao ya kuweza kuacha mambo yote na kuweza kumfuata Yesu Kristo kuna gharama. Na gharama ni kiasi cha rasilimali au gharama ni juhudi ambazo zinazohitajika ili kupata kitu fulani au kufanya jambo fulani. Ni juhudi ambazo zinazohitajika. Unataka shamba, lazima ufanye juhudi fulani uweze kulipata, ambayo lazima uweze kuwa na pesa. Vile vile pia katika kuweza kupata kitu fulani kuna gharama ya muda. Lazima utoe muda, unaacha mambo mengine yote ili uende ukafanye jambo hilo. Katika kuweza kumfuata Yesu Kristo, wale wote ambao ni wafuasi wa Yesu hawana muda katika mambo yao. Yaani ule muda wa kulala, wewe ambaye ni mfuasi wa Yesu Kristo lazima uamke. Wengine wamelala, lazima ukeshe uweze kuomba, akupatie hekima, akupatie neno la maarifa la kuweza kuzungumza kesho yake. Lazima pia ukae aongee na wewe usiku, ni vitu gani vya kuweza kuomba. Huna muda wako, huna muda tena, muda wa kwenda kupumzika, kwenda kufanya hivi. Wewe lazima ukae pamoja na Yesu Kristo. Ndio maana wale mitume wa Yesu Kristo hawakuwa na muda tena na familia zao katika kuweza kumfuata Kristo. Hawakuwa na muda na wake zao. Muda wao ilikuwa ni kuambatana na Yesu kwa muda wa miaka 3, awafundishe ni namna gani akiondoka yeye wanapopaswa kuweza kuliongoza kanisa. Manabii wote hawakuwa na muda na familia zao, walikuwa wanaenda kujitenga kwenye mapango kuweza kukaa na kuweza kuisikiza sauti ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema nini katika swala zima la taifa. Ukijiona kwamba wewe unasema ni mfuasi wa Kristo, umemfuata Kristo, lakini bado una muda na mambo ya kidunia, una muda na simu, una muda na starehe za kidunia, wewe si mfuasi wa Kristo. Gharama ya pili katika kuweza kumfuata huyu Kristo ni gharama ya kijamii. Maana yake nini? Katika kuweza kumfuata Yesu Kristo kuna kipindi ambacho utafika jamii haitaweza kukuelewa. Haiwezi ikakuelewa kabisa kabisa. Kwa sababu jamii hii, ndugu zako wanatamani kuweza kuwa na wewe, lakini kwa sababu ya viapo vya kumfuata Kristo na Yesu Kristo anataka kuweza kuwa na wewe, Kwa hiyo lazima uikatae jamii yako kwamba jamani, sipaswi kuweza kuwa mahali hapa, napaswa kuweza kuwa huku. Sasa jamii haikuelewi, na katika hiyo pia jamii itakutenga. Itakutenga. Unajiona kabisa kwamba wewe ni mtu wa Mungu, ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo lazima ukubali kuweza kutengwa. Baadaye pia jamii haiwezi ikakuelewa. Kuna watu wengi katika kuweza kumfuata Yesu Kristo, kuweza kuitikia wito, wazazi wao hawajaweza kuwaelewa, mama zao hawajawaelewa, dada zao hawajawaelewa, na baadaye pia hadi wake zao wameshindwa kuweza kuelewa kusudi la Mwenyezi Mungu ambalo liko ndani ya hawa watumishi wa Mwenyezi Mungu. La tatu, katika swala zima la gharama za kuweza kumfuata Yesu Kristo ambazo Yesu Kristo amesema lazima uzipigie gharama na kuweza kuzitafakari, ni hili kwamba kuna gharama za hisia. Maana yake nini? Kadiri unavyofanya maamuzi magumu ya kuweza kuwa na Kristo, kuna kipindi utaweza kuachwa, kuna kipindi utaletewa maneno ya ajabu, kuna kipindi utasingiziwa, kuna kipindi utapewa vitu ambavyo hukutegemea katika safari ya maisha yako. Kwa hiyo hisia kuachwa, kusingiziwa katika utumishi huu inaleta huzuni kubwa sana. Kwa hiyo kuna gharama ya kihisia. Kwa hiyo lazima uweze kubeba ule uchungu wote. Hata kama umesingiziwa namna gani, lazima uweze kubeba, kwa sababu ndio gharama ya utumishi huu. Yesu Kristo alisingiziwa kwamba yeye mwenyewe anatoa pepo kwa nguvu ya yule Beelzebuli, kwamba hatoi pepo kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Na Beelzebuli alikuwa ndio mkuu wa mashetani. Yesu Kristo ilimuuma sana. Utasingiziwa sana katika safari yako ya utumishi, katika kuweza kumfuata Kristo. Sasa lazima ukubali kubeba gharama ya ile ya hisia. Na baadaye kumfuata Yesu Kristo kuna kupelekea kubeba gharama za fursa. Kuna fursa nyingi sana ambazo ungeweza kuzitumia, ungeweza kufanikiwa katika safari yako ya maisha, lakini kwa sababu umekubali kumfuata Kristo, hizo fursa zote zitakupita. Utakuwa unaziangalia tu. Kwa nini? Kwa sababu upo katika kifungo cha kumfuata Yesu Kristo. Na Yesu anazungumza maneno haya kwamba wale wote ambao wamekubali haya masharti ndipo wataweza kuona ufalme wa mbinguni. Katika somo la pili tunakutana na Paulo anavyoandika barua kwa Filemon akiwa kwenye kifungo gerezani. Amefungwa kwa sababu ya neno la Mwenyezi Mungu. Na kule gerezani anakutana na mtu mmoja anaitwa Onesimo. Onesimo huyu yeye inaonekana alifanya kosa kwa bosi wake, na alipolifanya ile kosa kwa bosi wake akawekwa gerezani. Sio aliiba, vyovyote vile itakavyokuwa. Sasa na Paulo naye ameingia gerezani huko huko, wakakutana pamoja na Onesimo. Akiwa gerezani Paulo akambatiza Onesimo. Alipombatiza Onesimo akaja akawa ni Mkristo. Sasa anapotoka Paulo anaandika barua, anasema hivi: Paulo mzee na mfungwa wa Kristo, nakusihi kwa ajili ya mtoto wangu niliyemzaa katika vifungo vyangu, yani Onesimo, ambaye sasa nimekuwa naye huku, umpokee. Umpokee. Na anaandika kwa hekima kubwa kwamba Onesimo alifanya makosa akafungwa gerezani, na ile kufungwa gerezani imempelekea yeye aweze kuwa mtu mwaminifu kwa Mwenyezi Mungu, aweze kupokea ubatizo. Sasa anatoka gerezani si tena akiwa ni mtumwa, bali yuko huru. Kwa sababu amebatizwa, amempokea Kristo, basi apokelewe. Anamsihi sana huyu Filemon aweze kumpokea huyu Onesimo. Tunajifunza kitu gani? Makosa tunayoyafanya katika dunia hii tunaweza kujikuta kama tuko kwenye vifungo, lakini kama Mwenyezi Mungu katika hekima yake, kama alivyozungumza huyu Sulemani katika mashauri yake, aliruhusu mabaya yaje yatokee, baadaye tuweze kupata mwanga kwa Mwenyezi Mungu. Onesimo alifungwa gerezani, lakini kule kule gerezani akaja akakutana na huyu mtu anaitwa Paulo akabatizwa. Katika changamoto unazokutana nazo katika safari yako ya maisha, kubali mpango wa Mwenyezi Mungu, kubali yote, mwishoni haya yote yatakuwa ni neema kwako. Mwenyezi Mungu atujalie nguvu katika Dominika hii tuweze kuwa na hekima ya kuweza kumfuata yeye katika maisha yetu yote. Mwenyezi Mungu akujalie nguvu katika kuweza kumfuata Yesu Kristo, ukubali hizo gharama, na Mwenyezi Mungu atujalie nguvu hadi katika changamoto ngumu tunazozipitia, kuna hekima Mwenyezi Mungu anataka tuweze kuwa baraka kama Onesimo. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.